IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ni alfajiri ya tarehe 3 Dhulhijja ya mwaka huu 1445 Hijria, sawa na tarehe 9 Juni 2024. Tupo katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam Terminal 3, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho ya safari ya kuelekea kwenye ibada ya hija kupitia taasisi yetu pendwa ya Ibn Batuta Tours Limited. Ni fursa nyingine kwa mwaka mwingine, tunapata fursa ya kuwasafirisha mahujaji kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hii adhima ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu na ni wajibu kufanyika mara moja tu katika umri. Alhamdulillah, maandalizi yote yamefanyika vizuri kuanzia maandalizi ya kuandaa mahujaji, na kwa mwaka huu walillahi alhamdu, tumekwenda mbali zaidi katika maandalizi kwa sababu zaidi ya semina, lakini pia tumepanua wigo wa semina. Semina zimefanyika Dar es Salaam, lakini vile vile semina zimefanyika Arusha, zimefanyika vile vile Mwanza, walillahi alhamdu. Kwa hiyo tunaamini mahujaji wetu wote wamehudhuria katika semina kwa mujibu wa maeneo waliokuwepo. Lakini vile vile kwa mwaka huu tumeandalia kitabu cha mwongozo wa hija. Kwa hiyo hata yule ambaye labda alitingwa, alikuwa na dharura hii ama ile, hakuweza kuhudhuria semina, amepata kitabu cha mwongozo, na ni kitabu kidogo kimeandikwa kwa lugha nyepesi, lugha ya taifa ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaamini hata ukikipitia tu mwenyewe polepole utaendelea kuijua hii ibada kwa undani zaidi. Lakini zaidi ya hapo, kila hatua ya ibada tunayoelekea kuifanya tunapeana miongozo. Tukifika Makka pale, na tunataraji tutaingia muda wa mchana Jidda, baada ya hapo tutaingia Makka. Kabla ya kwenda kufanya umra, tutapeana miongozo, umra hii inafanywaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kadhalika tukija, zikifika siku za ibada ya haji kuanzia yaumu tarwiya, ile siku ya 8, kabla ya hapo tutakuwa na vikao vya elimu kupeana elimu na maarifa na miongozo. Kwa hiyo tunaamini mahujaji wetu watapata elimu stahiki yenye kushibisha na yenye kutosha. Tunayafanya yote haya ili mtu aitekeleze ibada katika namna ambayo itakuwa ni sahihi kama ilivyoelekezwa ndani ya Qur'an na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Batuta walillahi alhamdu, tumejiandaa vilivyo hasa katika kuhakikisha mahujaji wetu wanapata elimu na kuitekeleza ile elimu katika ibada yao ya hija insha Allahu taala.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.